Kwanza kabisa lazima uwe na ratiba ya kukuongoza kwa siku ambayo itakuwa na vipaumbele na muda halisi ambao umepanga kutumia. Usiishi kiholela kwa sababu muda ni wa thamani, lakini pia muda ni mali. Usiruhusu mtu mwingine atumie muda wako vibaya. Habari, jina langu ninaitwa Janeth Soka. Mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi isiyo ya serikali ambayo inaitwa Jamii Inakuhitaji Foundation. Lakini pia ni mkufunzi wa jamii katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni eneo la kujitambua, eneo la pili eneo la maendeleo binafsi, eneo la tatu ni eneo la uchumi na fedha, na eneo la nne na pia ndo la mwisho eneo la malezi. Leo nimekuja mbele yenu nikiwa na mada nzuri sana kwa ajili ya kuwakumbusha watu wote ambao wananitazama muda na wakati huu. Mimi leo nataka kuzungumza kitu kifupi na chenye kujifunza ndani yake. Kwanza kabisa nikupongeze wewe ambaye umepata fursa kunitazama. Heri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Katika mwaka 2025 ningependa nikukumbushe tu kwamba kama ambavyo tumemaliza mwaka 2024, tumekaribisha mwaka 2025. Kuna malengo ambayo umeyatimiza na kuna ambayo hujayatimiza. Hivyo mwaka 2025 tumia muda vizuri. Kwa nini utumie muda vizuri? Kila mtu ana masaa 24. Mimi pamoja na wewe pamoja na yule, wote tuna masaa 24. Lakini kinachotupa tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni namna ambavyo tunatumia muda wetu. Kwanza kabisa kwa Mtanzania wa kawaida na kwa utaratibu wa watu wengi, katika yale masaa 24 wanapunguza masaa 8 ambayo wengi wanatumia kwenye kulala. Nabaki masaa 16, ambayo masaa 16 kuna yale ambayo unatumia kuperuzi, wengine wanatumia masaa 2, 3, wengine mpaka 4, akiingia mtandaoni anaendelea kuperuzi. Kwa hiyo yale 16, hebu tuchukue tu kima cha chini kwamba umetumia masaa 3 mtandaoni. Kwa kwenye 16 umebakisha masaa 13. Kwenye 13 tukiweka katika ile mizunguko sasa ya majiji makubwa kama ikiwemo jiji la Dar es Salaam, unaweza ukatumia masaa zaidi ya 3 barabarani. Kwa hiyo katika yale 13 ukitoa masaa 3 utaona una masaa 10 ambayo yamebaki. Lakini ikiwa wewe ni mwajiliwa au unajishughulisha, yale masaa 10 maana yake ni ule muda ambao unautumia kutoka nyumbani kufika eneo lako la kazi, aidha kwenye biashara, kwenye kazi na shughuli zako ambazo unazifanya. Hiyo ni kukuonyesha kwamba una muda mchache sana. Kwa hiyo tumepokea mwaka, na ukiwa mwanzo kabisa wa mwaka, tumia muda wako vizuri. Unawezaje kutumia muda vizuri? Kwanza kabisa lazima uwe na ratiba ya kukuongoza kwa siku ambayo itakuwa na vipaumbele na muda halisi ambao umepanga kutumia. Usiishi kiholela kwa sababu muda ni wa thamani, lakini pia muda ni mali. Usiruhusu mtu mwingine atumie muda wako vibaya. Kitu cha pili ambacho unachopaswa kuwa nacho ni kuwa na vipaumbele katika hiyo ratiba, kwa sababu kuna wakati ratiba moja inaingiana na ratiba nyingine, mambo yanabadilika. Lakini kwa siku wewe kipaumbele chako ni kipi? Unatamani kuanza na nini na kumaliza na nini? Katika ile ratiba yote, kitu gani ni cha muhimu kuliko kitu kingine? Hilo ni jambo la pili na muhimu kulifanyia kazi. Na eneo la tatu unachopaswa kujua, unapaswa uwe mtu wa kujitazama mara kwa mara. Je, uko ndani ya muda uliojiwekea? Kwa sababu unaweza ukasema niingie mtandaoni dakika 5 niangalie, lakini ukajikuta umetumia lisali moja, masaa 2 na kuendelea. Kwa hiyo ni vizuri pia uwe mtu wa kujikagua mara kwa mara ili kujua unatumiaje muda wako. Na mwisho kwa kumalizia kabisa, yale ambayo umesema utayafanya, fanya sasa. Fanya sasa, anza sasa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo pangilia muda wako, eka ratiba vizuri ili uweze kufanikisha vyote kwa muda na wakati ambao umekusudiwa. Mimi naitwa Janeth Soka kama nilivyosema, lakini unaweza ukanipata kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Janeth Soka, mtandao wa Facebook, Instagram Soka Janet Deo, Facebook Janeth Soka, LinkedIn, Twitter na mitandao yote ya kijamii. Lakini pia unaweza ukapata peji ya taasisi ya Jamii Inakuhitaji katika mitandao ya kijamii kama nilivyosema. Na mimi ninasema ya kwamba 2025 ndo kwanza imeanza, yaani Bado tuna mengi ya kujifunza. Karibu sana.